Hi fam, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support together. I really appreciate all of you. My returning subscriber, thank you so much. My new subscriber, welcome to the family. We love visitor, we appreciate your support. So guys, tuko hapa leo tumeenda Tanzania kidogo kidogo tu kidogo tu kidogo kidogo tu. So guys, huyu ni Juma Jux. Hivi karibuni ameoa, amefinalize wedding yake, wamefanya wedding tatu. Wedding tatu. Ya kwanza walifanyia hapa hivi, walifanyia hapa ya hapa hivi ya hapa kwao. Ya pili wakafanyia Nigeria, wakafanyia mbili Nigeria, traditional Nigeria, na ingine sijui ni gani tena wakafanyia huko Nigeria ya Kikristo. So wamekuja tena kufinalize ingine wapi? Huku Tanzania. Si mimi sikuelewa hizo harusi tatu ni za nini, mimi najua tu harusi moja. So una kabla awe huyu, kabla awe Priscilla alikuwa na ma exes wengine. Nishaiona alikuwa na Uda, nishaiona alikuwa sijui na nani, alikuwa na Vanessa Mdee, alafu akakuwa na Huddah Monroe, alafu akakuwa na kuna huyu mwingine anajiita Karen, sasa Karen Bujulu. Sasa huyu Karen Bujulu ndio sasa imeleta shida kidogo kidogo hapa kwa mtandao. Mmeona wedding amefanya, mmeona kila kitu amefanya. Sasa kuna hii story ya ilikuwanga ya huyu ex wake ati alitoka kimapenzi na nani na Ommy Dimpoz. Sijui kama unajua Ommy Dimpoz rafiki ya Jux. Ndio ilifanya tu wakaachana. Na bado tena inasemekana ati kando na Ommy Dimpoz alitoka tena na mwingine. So sijui hiyo ndio inasemekana ilikuwa reason yenye ilifanya Jux na Karen Bujulu wakaachana. Sijui kama ni ukweli, but hivyo ndio venye ilisemekana na wasemaji, wajuaji wanajuanga. So kuna hii story imeinuka. Kuna hii story imeinuka na imeshangaza wengi na hata imeshtua wengi sana. Hiyo guys, unajuanga ex, unajua ex ni ex tu. Ex ni ex na ex atabaki kukua ex. Na ex kama haja move on ama ex ama acha nisitumie jina ex, acha niseme once uko kwa relationship na mtu alafu mtu akakupenda sana, iwe ni mwanaume ama ni mwanamke, akakupenda sana, hata ukioa ama ukiolewa, kuna venye tu bado tu ile love ya yule mwingine bado inakuanga tu na, though mimi sija experience. Kuna tu ile love ile bado mtu anakuanga nayo. Unaelewa guys? Ile love alafu kwanza ikupate, lazima mtu anakuwa na machungu, mtu anakuwa na machungu. Kwanza ikupate unakuwa unapenda huyo mtu sana, alafu yeye hakupendi. Maybe alikuwa after something in you. Na wewe naye unajua tu vizuri mimi nilikuwa nampenda huyu mtu for free. Alafu yeye kumbe alikuwa after something. So unakutanga wewe unabakinga na machungu juu wewe ndio ulikuwa unampenda kweli. Sasa kuna huyu ex wa Juma Jux. Hajai move on, hajai heal, hajai fanya anything. Yaani kwanza amesikia Juma Jux ameoa na hizo harusi zote zenye ameoa bado saba, lakini bado anaongeanga tu. Nataka tu wapeleke moja kwa moja, mmoja baada ya nyingine. Alafu you guys mtaona venye nyinyi mtaniambia hapo chini kwa comment section juu we mambo imewaka, mambo imewaka, mambo imechemka kwa hii mtandao. Sometimes ni vizuri kukubalia situation ama kukubalia hali vile iko. Mtu kama ameoa na ame move on, pia wewe unafaa move on tu kama wewe kama person unafaa move on kama person wake, ulikuwa person wake wakati. Enda pia shughuli zako, pia pata mwingine, though ikwangi rahisi kama ulikuwa unapenda mtu sana, but pia huyu naye imetushangaza. Ya huyu naye imeshangaza. So kulikuwa na tetezi mingi sana ikisemekana ati mara huyo ex alicheat Jux. Nimwambia hapo mbele ni mara ati ex alicheat Jux. Mara sijui ati Jux ni alimcheat. Sasa kuja kwa nini? Sasa huyu msichana anaamua isiwe kesi, umeshinda kinaendelea sana mambo mingi sana kwa hii mtandao. Juu watu wanaenda kwa video zake akipost kitu hivi, wa Nigeria wanaenda kwa video yake wanamuokota. Alafu huyu msichana ni Mtanzania. Nilikuwa fikia Mira, nilikuwa fikia ni wa nchi nyingine. Kumbe ni wa Tanzania. Ni huko Tanzania tu. Ni wa huko kwa Tanzania tu. Mimi ati akiposti video kila mtu anaenda hapo. Watu wanamuona, nilikuwa nimefuatilianga posti zake. Akiposti ka clip watu wanaenda wanamuokota, watu wanamuokota, wanamuokota. Especially wa Nigeria, wanaenda wanamuokota, wanamuokota. Sasa amefika mahali ameona itoshe. Hebu sasa pia mimi nijiongee. Sasa nataka niwasomee kitu yenye Karen Bujulu ameamua kusema. Hataki mambo mingi, ameamua acha kama mbaya mbaya. Acha niharibu, acha nimwage unga, niharibu unga, niharibu, sitaki kujua. Ameandika hii post imeandikwa hivi: Juma Jux ex-girlfriend Karen Bujulu Dennis denies allegation of cheating on him. Hey.
Ameandika haya. Twende sasa kwa post ya Karen Bujulu mwenyewe. Karen Bujulu akaandika hivi akasema, I have kept quiet for the longest while. People dragged my name and ran with lies. I didn't cheat. I was the one who got cheated. Ehe, habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. I was the one. Amesema I was the one, inataka kuzima. I was the one who got cheated. I stayed too long, too long. Forgive till I couldn't anymore. And then I left. I didn't speak because I didn't see the need to explain myself online. But somehow everything I post still gets turned into something about him. Unasikia guys, watu ndio wanamtukana kwa nini yake. Watu wanamtukana sana about him. Let him be clear. I have moved on. I have healed. I promise you I don't want anything or anyone back. I truly wish everyone peace. I just ask to be left out of a chapter I have already closed. Eish. I just ask to be left out of a chapter I have just already closed. So amesema mutoe kwa midomo yenu. Mnashinda mkimdrag drag, mkimuongelea ongelea vitu zenye hazina maana. Sasa watu nao ni kinanga nani? Waja nao ni kinanga nani? Wakakimbia kwa hii post hapo chini, wakaandika mambo yao, wakajimwaga kwa comment section. Wa Nigeria wanamtukana kwa hii comment yake, kwa hii post yake yenye ameandika. Wa Nigeria wanamuokota, mara wewe sio beautiful, mara sijui wewe, sijui mara wewe. Sikieni maneno ya watu venye watu wameenda, venye watu wameongea. Watu wameandika hapa. Ati Jux will definitely cheat on Prissy someday. Haya, haya, girl, no man will support you on this, but I believe in her. Well done. Eish. Now she's just crashing out 'cause everything is going on well. You? Nasikia guys? Hapo kwa kuheal na kumove on ndio hukuwa issue. He cheated on you to make sense of his own life. Now we can see the results. He married the one that he truly loved. Eish. So ina maana kumpenda. Hey, nakwambia waja wanaweza kupea makavu mpaka ushangae. So guys, hizo ni maoni ya watu wameongea kwa hii, wametoa kwa hii video. Wewe pia unaweza toa hapo your opinion yako. You can give me your honest opinion there on the comment section. Tell me, what do you think? Ame move on kweli? Ndiye akuje mpaka aje explain hivi, hata kama ana dragiwa na amedragiwa hizo siku zote na amenyamazanga, kama hata bado venye waliachana amenyamazanga akidragiwa, bado tena amedragiwanga, hajai kuwa anaongeanga. So guys, nimewaambia si eti amedragiwa leo ndo mara yake ya kwanza kuwa dragged kwa hizi vitu. Amekuwa akidragiwa tu mara mingi mara mingi. So ameamua kuja explain. Do you guys think ame move on kweli? Ame move on. Unajua hata ku move on, unajua kwangi rahisi kwa yule mtu ulikuwa unapenda, especially kwa yule mtu ulikuwa umeweka mawazo yako na kila amani yako na kila kitu, kajua huyu tutaoana, tutaishi na yeye. Afu then boom, ameoa mtu mwingine tena, ameoa na harusi saba. Harusi saba guys, harusi saba. Siku rahisi. Anyway, give me your honest opinion in the comment section. Thank you so much for the love. Thank you for the support. Returning subscriber, salute you. New subscriber, welcome to the family. Don't forget to like, don't forget to subscribe to the channel if you haven't. We are road to 10,000, and thank you so much for 5,400 subscriber. I appreciate all of you. Blessings. Bye.